Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa House Girl Mchawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna wakati watu huwa tunaamini kwa kile tunachoambiwa au kuelezwa na watu wengine bila kujali ni kitu sahihi au ni cha makosa. Na wakati tunapoelekezwa tunaamini waliotuelekeza walifanya kwa upendo mkubwa, wakati kumbe walitutengenezea maangamizi makuu. Ndiko nilikotokea mimi Aisha. Nilitokea kwenye njia kuu ya shetani, njia ambayo watu wote waovu wa dunia hii wanapitia. Ni njia pana, kwa hiyo wanaopita pia ni wengi. Upana wa njia hii niliyopitia, sehemu kubwa ya wakazi wa dunia hii nao wanapitia. Wengi wanaopitia njia hii hakuna hata mmoja mwenye mwonekano wa afadhali. Zaidi ya kuwashangaa ni kwa nini wanang'ang'ania njia hiyo. Ni njia ya uchawi. Uchawi ni laana, na wengi wanaotumikia hawajawahi kupata faida yoyote zaidi ya ahadi ya maandiko kwamba wachawi sehemu yao ni kwenye moto wa milele. Nianze kwa kusema nilikuwa nafanya kazi za ndani nyumbani kwa mwanamke mmoja anaitwa Mama Maria. Mama Maria anaishi Tanga. Yuko na familia yenye watoto kadhaa. Sasa siku moja nilikuwa napita sebuleni kwenda jikoni nikitokea dukani kununua brashi ya kuoshea vyombo. Sikuwa nimepita sebuleni ambapo Mama Maria na mumewe walikuwa wamekaa wakiongea. Nilimsikia Baba Maria akimuuliza mke wake swali la ghafla kwamba alinipataje mimi Aisha. Nilisimama kidogo kusikiliza, nikagundua kuwa swali la Baba Maria lilitokana na mambo mawili. Kwanza, pengine uwezo wangu mkubwa wa kufanya kazi zote za ndani bila msaada wowote na nilikuwa na umri mdogo. Pili, labda aligundua jambo lisilo sawa kutoka kwangu. Nilimsikia Baba Maria akisema ni house girl mchapakazi kuliko house girl wowote tuliowahi kuwa nao kabla yake. Lakini sasa, hapa kwenye lakini sasa, mimi nilikwenda jikoni. Wakati pengine mama alimsimulia mumewe jinsi alivyonipata. Nikiwa jikoni nilizidi kuwaza moyoni kuwa pengine kilichomfanya Baba Maria amuulize mkewe alikonipata ni uchapakazi wangu mkubwa. Mimi nilikuwa nikiamka asubuhi sana, napiga deki ya maajabu nyumba nzima. Mbele mtajua deki ya maajabu ipoje. Mama Maria akiamka yeye anakuta nimeshafagia uwanja. Nimepiga na deki kabisa. Nimeshamwagia maji maua yote na nimeshapika chai na kuitenga mezani. Wakati mwingine alikuta baada ya hayo yote sasa nafua rundo la nguo zote. Hilo lilimshangaza sana kwa mtu mmoja, tena binti mdogo tu, lakini nafanya kazi zote zile. Nakumbuka wakati ule nilikuwa na miaka 19 tu. Lakini ukweli ni kwamba kazi zote walikuwa wakizifanya watoto wake, wakati mwingine mama na mumewe, endapo akija bibi kunisaidia. Nitaeleza zaidi mbele nikifika. Kifupi, Mama Maria alinipata asubuhi moja mara baada ya mimi kugonga mlango mkubwa wa nyumba yake. Aliyefungua mlango alikuwa Mama Maria mwenyewe. Alikutana na sura yangu nikiwa nimesimama na mizigo yangu. Nilijitambulisha kwake, naitwa Aisha, mwenyeji wa Handeni mkoani Tanga. Nilimwambia natafuta kazi za ndani. Akaniuliza maswali mawili matatu kuhusu nilikotokea. Nilimjibu kwa kumdanganya mambo mengi. Mama Maria akasema kwa sababu yeye alikuwa akitafuta msichana wa kazi, hivyo alinikaribisha na kuniuliza kwa undani Historia ya maisha yangu kwa ufupi. Nadhani alitaka kujua kama natafuta kazi kweli au nina namna nyingine iliyojificha kwa siri kubwa nyuma ya kutafuta kazi. Kwetu tulizaliwa 9, lakini wenzangu 8 walishatangulia mbele ya haki. Mimi nilikuwa mtoto wa 5 katika kuzaliwa. Basi tukiwa sebleni, Mama Maria aliniuliza kuhusu wazazi wangu. Nilimwambia baba na mama wote walishafariki dunia. Nilibaki mimi na bibi yangu ambaye ni mzaa baba na mjomba wangu. Basi nilianza kazi nyumbani kwa Mama Maria nikiwa ni msaidizi wa shughuli zote za ndani kwa karibu miezi 2. Mama Maria alikuwa na watoto watatu, yeye na mumewe na mimi. Jumla tulikuwa 6. Sasa siku moja usiku Baba Maria na mkewe wakiwa sebleni, aliwaita watoto wote sambamba na mimi. Tulikwenda sebleni, lakini mimi nilikuwa kama ninakauoga kwa mbali kwa sababu nilizokuwa nazijua mwenyewe, ingawa sikujua tuliitiwa nini, kwa maana sikuwahi kukutana na utaratibu wa kuitwa wote sebleni. Baada ya kukaa, Baba Maria akasema, nimewaita wote hapa ili tusali tumwombe Mungu, kwa sababu karibia miezi 3 sasa sisi tukiamka asubuhi tunakuwa tumechoka sana. Miili inauma kama tumetoka kufanya kazi usiku kucha, wakati tulikuwa tumelala tu. Baba Maria akasema, kwa hiyo tunahisi kuna nguvu za giza zinaleta tabu humndani, na hizo nguvu wala hazijaja muda mrefu, ni siku hizi hizi za karibuni. Au nyie mkiamka asubuhi mnajikuta mpo sawa tu? Watoto wote walisema ni kweli baba, hata sisi tukiamka tunajikuta tumechoka sana. Halafu usiku chumbani huwa tunamwona bibi moja anatembea tembea. Baada ya watoto kujibu vile, Baba Maria akaniangalia mimi kama mtu anayetaka kusikia kutoka kwangu. Ilibidi na mimi niseme hata mimi pia hivyo hivyo. Hapo ndipo maajabu ya dunia hii yalipobainika. Ndipo ilipojulikana asili ya ushupavu wangu na nini kilichokuwa nyuma yangu hadi nikawa naweza kuyafanya yote kwa wakati mfupi. Nilitamani kusema au kuomba mimi nisiwepo miongoni mwa kusali kwao kwa sababu za kiimani. Lakini nikajua nitakataliwa kwa sababu alizotoa Baba Maria. Wakati wa maombi nilianza kulia na kupiga mayowe huku nikimwona baba yangu mzazi akinifokea na kuniuliza, kwa nini umekuja kufanya kazi kwenye nyumba hii? Sio nyumba ya binadamu wema hata kidogo. Nilipiga kelele nikimwambia baba nisamee. Nisamee sana baba. Bibi alinilazimisha nitoke nyumbani kuja kufanya kazi. Nilianzia Dar es Salaam. Baadaye nikaja hapa Tanga. Baba Maria alisitisha maombi ghafla baada ya kusikia maneno yangu nikiongea na baba. Aliniuliza, wewe Aisha, ulisema baba yako alishafariki dunia. Unadhani ni kwa nini unaongea na baba yako wakati ni marehemu na sio bibi yako ambaye yupo hai? Nilijibu kuwa wakati namwona baba, hata mama naye alisimama nyuma ya baba. Ni kweli wakati baba ananifokea kwa kwenda kufanya kazi pale, mama alikuwa nyuma yake akisikiliza nitakachojibu. Lakini sikujibu, na Baba Maria alipokatisha maombi, sikumwona baba wala mama, walitoweka. Mimi nilibaki nalia tu. Tena nilikuwa nalia sana. Baba Maria akaanza kusali upya. Hapo sasa nilihisi naungua moto. Nachomwa moto mwili mzima. Nilipiga kelele nikasema naungua. Mara pu, nikapiga mwereka mkubwa na kuanza kujikunja kunja. Lakini nilipoamka nilitoka mbio nikakimbilia chumbani kwangu. Mara Mama Maria aliingia chumbani akaniambia baba ananiita. Nilikataa kwenda.
Nikawa nafunga-funga mizigo yangu ili niondoke zangu, japokuwa ilikuwa saa 3 usiku na sikujua nitakwenda wapi. Lakini niliona bora niondoke tu, yatakayotokea mbele nitajua huko huko. Mara Baba Maria alikuja mwenyewe chumbani kwangu na kisha kuniambia, Aisha, nakutaka sebleni ndani ya dakika moja tu, la sivyo nitakwenda kuita polisi waje wakuchukue. Kauli ya Baba Maria ilinitia hofu, niliogopa kwenda polisi kwa sababu nilijua nikifika kule nitapigwa sana mpaka niseme ukweli. Kwa hiyo nilikwenda sebleni. Baba Maria aliniambia, Aisha, nataka uniambie kila kitu. Usinifiche chochote kwa kinywa chako kwa sababu nilishajua kila kitu kuhusu wewe. Ndiyo maana niliamua kusali na wewe ukiwepo. Na kuuliza Aisha, ulikuwa unaongea na baba yako kwa njia gani? Na kwa nini ulipiga kelele unaungua ukakimbia kwenda chumbani? Kwa sababu ya kitisho cha polisi nilianza kusema ukweli wote ulivyo bila kuacha hata neno moja. Nilianza kusimulia. Nilimwambia Baba Maria baada ya vifo vya wazazi wangu, yani baba na mama, bibi na bibi mwingine ambaye si ndugu yetu, ni rafiki yake bibi. Waliniweka kikao cha siri chumbani kwa bibi yangu. Wakaniambia wana maagizo yangu kutoka kwa marehemu baba yangu. Katika kikao hicho walisema kuwa marehemu baba aliacha maagizo yangu kwamba mimi ndiyo mrithi wa kapu lake la uchawi. Na wakati wananiambia hayo, hilo kapu lilikuwa mle chumbani. Nilijitetea nikawaambia kwamba mimi bado mdogo sana kuanza mambo ya uchawi, kwa sababu wakati ule nilikuwa na miaka 17 tu. Lakini akina bibi wakasema nikubali kwa wakati ule ili kufuata maagizo ya marehemu baba yangu, halafu nitakapokuwa mkubwa nitaanza kufanyia kazi kapu langu. Hivyo nilikubali. Bibi akasema atakuwa akinifundisha kidogo kidogo jinsi ya kutumia ule uchawi. Kweli bibi alianza kunifundisha uchawi kidogo kidogo. Ninaposema kidogo kidogo, maana yake walijua mimi ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ikawa leo wakinifundisha kitu hiki, kesho wananifundisha kingine, mpaka nikaanza kuelewa uchawi ulivyo na tabia zake. Kabla sijaendelea nilivyomsimulia Baba Maria, nataka kuwaambia watu wajue kwamba uchawi ni tamaduni wa tofauti ya maeneo. Yaani uchawi wa mahali fulani sio wa mahali pengine, hata kama utendaji kazi utafanana, lakini chanzo ni tofauti. Mfano, kuna dawa ya unga ambayo mtu akipaka usoni anaweza kuwaona wachawi au anaweza kuwaona hata misukule. Lakini kuna dawa nyingine ya maji pia mtu akipaka usoni ataona vile vile. Lakini dawa zote hizo zinatumika mikoa tofauti. Basi nikaendelea kumsimulia Baba Maria kuwa siku moja kule nyumbani kijijini alikuja dada mmoja anaitwa Josephine. Wengi tulizoea kumwita kwa ufupi Jose. Yeye dada Jose anaishi Dar es Salaam, kaolewa kule. Lakini wazazi wake wanaishi kule kijijini kwetu. Nyumba yao sio mbali sana na nyumbani kwetu ambako naishi mimi na bibi. Dada Jose alimfuata bibi akamwambia ananitaka mimi niende naye Dar es Salaam nikafanye kazi ya usaidizi wa kazi za ndani nyumbani kwake. Yaani nikawe house girl wake. Bibi alikubali. Akaniambia, lakini mimi nikamkatalia kwa vile nilijua siwezi kufanya kazi kwa watu wengi, maana alisema ana watoto watatu na ndugu wawili wa mumewe. Alisema ndani ya nyumba wapo 7. Kingine kilichonifanya nikatae, sikuwahi kufanya kazi za ndani popote kwa misingi ya kulipwa mshahara. Nilijua mwenye nyumba atakuwa akinikagua sana kazi zangu, halafu atakuwa hakubaliani na kazi zangu.
Mwishowe tutaishia kugombana bure. Kingine, kule kijijini nyumba yetu chini haijasakafiwa. Mijini nyumba zote chini ni simenti. Nitawezaje kusafisha mimi Aisha? Lakini kwa vile bibi alijua nitakuwa nikilipwa mshahara, alinipeleka chumbani kwangu akaniambia, Aisha mjukuu wangu, wewe nenda. Usiwe na wasiwasi kwamba kutakuwa na kazi nyingi, kwa sababu mimi na mjomba wako tutakuwa tukija kukusaidia kazi kwa njia ya uchawi bila kuonekana na mtu. Niliposema hivyo, Baba Maria alishtuka. Akanikazia macho ili kunisikiliza kwa umakini zaidi ya mwanzoni. Mimi sikuogopa kuendelea kumsimulia. Si alitaka mwenyewe. Hapo ndipo nikakubali. Tulitoka nje. Bibi akamwambia dada Jose kuwa mimi nimekubali. Lakini alimpa sharti moja kuwa kila mshahara wangu kitoka, awe anamtumia bibi moja kwa moja. Alimpa namba ya simu ya kijana mmoja jirani yetu anaitwa Saidi. Usiku wa kuamkia safari, bibi alinifundisha namna ya kuishi na dada Jose. Alisema kuwa kama nikiona nimechoka na kazi ni nyingi na usiku umeshaingia nataka kulala, itabidi dada mwenyewe azifanye yeye mwenyewe au mume wake au watoto wake au wale ndugu au wote kwa pamoja. Baba Maria alishtuka tena. Akasema, unasemaje wewe Aisha? Ina maana? Nilimwambia mimi bado na kusimulia baba. Akasema endelea na kusikiliza. Nikasema nilichukua mafundisho ya bibi kwa vizuri kabisa. Pia bibi aliniambia nisiache kubeba lile kapu langu la uchawi. Nilimwambia bibi nitabebaje kapu kubwa, si nitaulizwa na dada Jose kuna nini kwenye kapu. Akanitafutia mfuko wa kawaida. Akanitumbukizia vitu vyote vya uchawi wangu. Bibi aliniwekea vibuyu viwili vidogo, uzi na sindano, nyembe, chupa mbili ndogo, kipande cha mkaa, binzari, chumvi ya mawe, mshumaa, unga wa mkaa, kipande cha nguo nyeusi na nyeupe. Pia aliniwekea mkia wa ng'ombe uliokauka, pembe moja la ng'ombe, manyoya ya paka, chupa moja ya mafuta mazito na kipande cha sabuni ya magadi. Bibi aliniambia kuwa nihakikishe hakuna atakayeona hata kifaa kimoja cha dawa za kwenye mfuko zaidi ya mimi peke yangu. Niseme jambo moja kabla sijaendelea. Mara nyingi vitu vya uchawi kama vile dawa zikionwa na macho ya binadamu ambaye sio mchawi, zinaisha nguvu kabisa. Ndiyo maana bibi aliniambia nihakikishe hakuna mtu atakayeona kifaa cha uchawi hata kimoja. Mimi nilimuelewa hivyo. Lakini hata wewe nikuuliza swali moja. Ni lini umewahi kukuta zana za kichawi zipo kiolela tu? Basi asubuhi iliyofuata, mimi na dada Jose tulifanya safari ya kwenda Dar es Salaam kuanza kazi nyumbani kwake. Kwa kusema kweli nilikuta familia kubwa sana. Kazi zilikuwa nyingi na umri wangu ulikuwa mdogo kumudu kufanya kazi zile. Niliishiwa nguvu kabisa, nilitamani kugairi. Nyumba ilikuwa kubwa, chini ina vigae vya tiles. Watoto wake wote walikuwa wanasoma. Hivyo nilikuwa natakiwa kuamka saa 11 alfajiri kila siku na kulala saa 5 usiku. Usiku mmoja bibi alinifuata kwa njia ya uchawi na kuniuliza uzito wa kazi. Nikamsimulia kazi ilivyo ngumu. Akaniuliza kama nilianza kufanyia kazi yale mafundisho yake. Nikamwambia bado, kwa sababu nilikuwa namuonea huruma dada Jose. Akasema subiri, baadaye mimi nitamwamsha afanye kazi zake mwenyewe. Wakati tunasubiri kukuche ili akamwamshe, Bibi alikuwa akiendelea kunielekeza namna mbalimbali ya kuroga na kuwanga. Hapa naomba niseme kidogo. Watu wengi huwa hawajui kuwa kuna tofauti kati ya kuroga na kuwanga. Kuroga ni namna mchawi anavyoweza kumpa tatizo binadamu mwenzake. Mfano kumfanya aumwe, aharibikiwe biashara yake, ashindwe kufanya jambo la heri na mambo mengine yanayofanana na hayo. Huko ndiyo kuroga. Na kuwanga ni kitendo cha mchawi kumchezea binadamu mwenzake. Mfano umelala usingizini, mchawi anaingia ndani, anakuchukua kwenda kumlimia shamba bila wewe kujua. Halafu anakurudisha. Au umelala, mchawi anaingia chumbani, kisha anakulalia juu na anakugasigasi na anaondoka. Ukiamka asubuhi umechoka sana. Lakini mchawi yoyote ana uwezo wa kufanya yote mawili. Anaweza kuroga na anaweza kuwanga pia. Basi saa 11 alfajiri, bibi aliniambia twende tukamwamshe dada Jose ili aanze kufanya kazi kwa sababu muda ulifika. Mimi na bibi tukasimama tukiangalia mlango wa chumbani. Bibi alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma yake. Bibi akafyatua vidole vya mkono wa kushoto, vikalia tep. Kufumba na kufumbua tu, tulikuwa kwenye chumba cha dada Jose. Alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Mumewe pia alikuwa amelala kama yeye. Bibi alienda hadi kitandani kwao, huku mimi nikimtazama tu. Ndivyo alivyoniambia. Akampiga kidogo kichwani dada Jose, akashtuka na kukaa kitandani. Akamwangalia bibi, kisha bibi akawa anamuita kwa ishara ya mkono. Dada Jose akaanza kutoka kitandani polepole mpaka akakanyaga sakafu. Kisha akaanza kutembea akimfuata bibi mpaka mlangoni. Mimi niliendelea kuwa nyuma ya bibi. Bibi akifyatua tena vidole vikalia tena tap. Kufumba na kufumbua tulikuwa jikoni. Bibi alimuonesha dada vyombo vyake alivyotakiwa kuosha, hata vile nilivyotumia mimi. Nakumbuka dada Jose alichukua sabuni ya kipande cha magadi, akatenga maji na kuanza kuosha vyombo, huku bibi akimuhimiza akazane ili amalize haraka. Yaani dawa alikuwa nayo dada Jose lakini hakuijua. Ile ile sabuni ya magadi angeikanyaga kwa mguu wa kushoto, mimi na bibi tungeumbuka siku ile. Kwa sababu dada Jose angetuangalia kwa kututambua wazi kuwa mimi ni Aisha na yule ni bibi yangu. Sijui nini kingefuata. Nadhani ni kelele na tafrani. Dada aliharakisha kuosha vyombo vyote haraka haraka huku aliogopa kama atapigwa makofi na bibi. Hayo yote dada alikuwa akiyafanya huku akiwa anatuangalia live yani. Yaani tuliangaliana lakini alikuwa nitambui mimi wala bibi. Kuna wakati alinikazia macho mpaka nikadhani huenda alinitambua. Nikamwambia bibi, mbona ananitazama sana mimi? Akasema haiwezekani kunitambua na wala nisiwe na wasiwasi wowote kuhusu hilo. Nadhani bibi alikuwa anatumia uzoefu zaidi. Alipomaliza kuosha vyombo, tulimshikisha fagio na kumtaka afagie ndani kwake kote. Yaani kuanzia chumbani anakulala yeye hadi chumbani kwangu, kisha kamalizia chumbani kwa watoto wake. Wale ndugu wa mumewe tuliwaweka viporo. Dada Jose alipomaliza kufagia, tulimshikisha tambara la deki na ndoo ya plastiki yenye maji ili aanze kudeki nyumba nzima. Alifanya hivyo. Alianza kudeki tokea chumba changu hadi nje ya nyumba. Kisha mimi mwenyewe nikamwambia pange sebleni, kila kitu kikae mahali pake. Alitii mpaka nyumba yote ikawa safi na kila kitu mahali pake. Tulimrudisha dada kitandani kwake akapanda kulala, kisha mimi na bibi tukarudi chumbani kwangu.
Bibi akaniambia kuwa achana na tabia ya kumwonea huruma dada wa kazi wakati kazi ya pale zilikuwa nyingi sana. Nilimkubalia nikamwambia kwamba sitamwonea huruma yeyote kwenye nyumba ile kuanzia siku ile. Bibi alisema itabidi awahi kuondoka kwa sababu kuna mzee mmoja anafuga mbwa, hivyo anamuogopa. Hapa kwenye mbwa niseme kidogo. Bibi aliposema anamuogopa yule mbwa, sio kwamba atamuuma. Hapana. Bali mbwa huwa wanawaona wachawi wanaporudi majumbani usiku. Ndiyo maana kama umefuatilia mbwa wengi, ikifika kuanzia saa 10 alfajiri huwa wanalia kama binadamu badala ya kubweka. Basi bibi alisimama kuangalia ukuta kisha kafyatua vidole na kutoweka ghafla machoni pangu. Nilikuwa naogopa sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yakipiga na kwenda kwa kasi. Akili nyingine iliamini kuwa dada Jose alijua kila kitu, bali alikuwa anataka ushahidi tu ili atangaze matukio yetu. Mimi nikatoka hadi jikoni na kuanza kuandaa kifungua kinywa kwa ajili ya familia nzima. Siku hiyo nakumbuka dada aliamka saa 1 juu ya alama asubuhi, wakati si kawaida yake. Kawaida yake ni kuamka saa 12 kuja kuangalia maendeleo yangu kwa sababu ya ugeni wangu pale nyumbani kwake. Mumewe aliamka saa 12:30 na kisha kukaa sebleni akiangalia TV. Dada alipofika jikoni nilikokuwa mimi, alisema kuwa anajisikia kuchoka sana. Alisema wazi kuwa anahisi kama alifanya kazi usiku kucha hadi alfajiri. Dada Jose alisema hivi, "Yaani mdogo wangu, leo nilivyochoka sijapata kukutana na siku kama hii katika maisha yangu. Nadhani kuna wanga walinibeba maana mwili unauma huo." Alipokuwa akisema hayo, alijinyosha na kupiga mwayo mkubwa. Nakumbuka mimi nilichofanya baada ya taarifa yake hiyo ni kumpa pole tu, kisha nikawa naangalia upande wa ukutani ili tusikutane macho. Fikiria mtu mliyemfanyisha kazi usiku akiwa hajui na katika mazingira ya ushirikina. Sasa asubuhi mnaangalia na machoni huku akikulalamikia. Si unaweza kujikuta unajieleza na kumwomba msamaha mwenyewe bila kutumwa. Ningependa kabla ya kuendelea mbele zaidi nitoe elimu fulani ambayo itawasaidia watu wasiokuwa wachawi. Mtu akiwa anamwamini Mungu, akitaka kulala usiku akaanza kwa kusali kabla ya kupanda kitandani, anakuwa anajiwekea wigo au ukuta mkubwa. Mara nyingi wachawi wanagonga mwamba kwa watu wa aina hiyo. Mchawi akifika kwa mtu aliyesali akapanda kitandani anashindwa kumfikia. Anakuwa mbali kila ukimsogelea. Bibi mwenyewe kijijini aliwahi kuingia kwenye chumba cha dada mmoja ambaye ni mlokole, anaitwa Agnes. Alimchezesha mchaka mchaka kweli. Kila akikaribia kitanda chake anakwenda mbali. Bibi alipotumia nguvu ya ziada aliamka na kumwangalia kisha akakemea kwa jina la Yesu, huku akitaja kwa jina akatoka mbio. Kesho yake alikuja nyumbani alfajiri, akamuonya kwamba akimrudia tena kwa staili ile ya uchawi atakufa. Halafu pili, hakuna dawa kubwa ya kuushinda uchawi kama kuudharau. Kwa mfano, ikitokea wewe unaumwa sana, umekwenda hospitali, madaktari wakasema hawaoni tatizo lolote. Halafu ukaenda kwa madaktari bingwa wa kutibu hospitali kubwa, lakini tatizo halionekani. Ukapelekwa kwenye maombi makanisani, lakini wapi? Basi wewe dharau huo ugonjwa wako. Kama ulitokana na kurogwa utapona, na wachawi watasema yule mtu ni kiboko. Hapa nina maana gani? Uchawi ukiudharau toka akilini mwako unakosa nguvu ya kufanya kazi, na ndiyo maana wapo binadamu ambao hawana kinga yoyote.
Lakini uchawi haufanyi kazi kwenye miili yao. Wapo wengi sana. Ijapokuwa wengine ni kinga zao za asili za miili, lakini wengine wanaudharau tu. Sasa hata kwa wale ambao watakuwa wamepanda daladala au basi la kichawi, ukihisi hivyo kutokana na jinsi nilivyoongea, unachotakiwa kufanya ni kupuuza tu, hakuna kingine. Jamii imekuwa ikiangamia kwa uchawi kwa kukosa maarifa na ujasiri wa kuupuuza. Mfano, utakuta mtu anarudi nyumbani kwake, mlangoni anakuta hirizi. Moyo unashtuka na kuanza kufikiria kifo au matatizo mengine ya mwili. Hapo lazima utapata matatizo makubwa. Wapo ambao wanadiriki hata kuitunza hirizi hiyo isiguswe na mtu, mpaka aende kwa mganga wa kienyeji akamwangalizie ni nani mbaya wake. Hii ni hatari kubwa. Ukikuta hirizi mlangoni ishike, ichome moto huku ukiwa na moyo uliojaa hasira. Na waambie hata kama iliwekwa kwa lengo la kukukomoa au kukuroga haitafanya kazi. Kazi kubwa ya kichawi ni kuamini kwanza, baadaye ubongo ndio unapokea. Basi nilianza kumfanyisha kazi dada Jose na mumewe, wakati mwingine na wale ndugu. Kidogo niliwahurumia watoto wake. Nilisema hawana baya na mtu. Basi ikawa kila siku kazi yangu ni hiyo. Ikifika saa 11 alfajiri niliwaamsha na kufanya kazi ya usafi wa nyumba nzima. Wakati mwingine walikuwa wakipishana. Huyu akibeba nguo kufua, huyu anazoa taka kwenda kumwaga. Halafu kunapopambazuka niliwarudisha vyumbani mwao kuendelea na usingizi. Hali hiyo iliwaathiri utendaji wao wa kila siku. Siku moja ndugu mmoja wa mwanaume aliaga na kwenda mahali atarudi jioni. Hakusema anakwenda wapi. Hata alipoulizwa na dada Jose hakusema anakwenda wapi. Nakumbuka aliporudi jioni alinikuta nampikisha dada kichawi. Yaani jioni dada alisema anakwenda kupumzika kidogo chumbani. Na mimi ndipo nilipotumia njia hiyo kumtwaa hadi jikoni. Hapa nataka niseme kidogo kwamba ogopa mchawi anayekujia usiku au mchana ukiwa umelala kwa njia ya jinamizi. Huyu ni hatari sana. Hapa niwaambie siri moja kwamba kuna majinamizi ya aina mbili ambayo huweza kumtokea mtu usiku au mchana akiwa katikati ya kutaka kulala usingizi na hivyo kuwa macho. Elimu hii nitaizungumza kwa mapana kidogo ili nieleweke sawasawa. Kwanza ijulikane kwamba kuna jinamizi na ndoto ganzi. Hivi vitu viwili ni tofauti, lakini unaweza usijue wala kutofautisha. Jinamizi ni uchawi unaotengenezwa na wachawi kwa kutumia upepo wa kijijini. Unakujia na kukukaba unapokuwa umelala chali, ukiangalia juu au kifudifudi. Husababisha binadamu kushindwa kutingishika kwa namna yoyote ile. Halafu ndoto ganzi ni hali inayokujia ukishindwa kutingishika au kuongea. Lakini ukijitahidi kuamka kwa ghafla ndipo utajua ulikuwa kwenye ndoto ganzi. Hali hiyo husababishwa na ubongo kuamka kwa haraka kabla ya mwili haujajulishwa kuwa ubongo umeshaamka. Hii ni kwa sababu mtu unapoanza kupitiwa na usingizi, ubongo unapoona mwili umetulia sana, ndipo wenyewe huachia ganzi. Mara nyingi ganzi hiyo huanzia miguuni hadi kwenye kichwa na kukupitishia ndoto kwa kuanzia tukio la mwisho ulilokuwa ukilifanya dakika za mwisho kabla ya ndoto ganzi. Lakini jinamizi ni kitu ambacho husababishwa na wachawi au wakati mwingine waganga wa kienyeji kwa lengo la kutaka kukuchezea wewe ambaye pengine una kisasi naye. Kwa hiyo mchawi au mganga anatumia upepo huo wa kijijini ambao anautengeneza kama roho kamili.
ambayo inakuja kukusumbua. Mara nyingi roho hiyo huja na kukaa juu yako ukiwa umelala. Upepo huu pia unaweza kuja kwa kukukimbiza, kukukaba au kukufanya ulie machozi. Utasikia watu wakisema usiku nimeota na kabwa, au usiku niliota na kimbizwa. Hali hii huweza kukutokea mtu haraka na kupotea. Sasa tofauti zao nyingine ni kwamba jinamizi likikuachia mtu hujikuta mapigo ya moyo wako yakienda kwa kasi. Wakati ndoto ganzi inapokuachia utajihisi kuwa na amani tu. Jinamizi lina tabia ya kujitengeneza kama picha ya mikono na mtu asiyeonekana sura, pamoja na giza nene usoni mwake. Wakati ndoto ganzi hutokea wakati mtu ukiwa katika mtindo wowote wa kulala. Jinamizi hukutokea mtu unapolala chali au kifudifudi. Kuna njia mbili za kukwepa jinamizi. Kwa wenye dini huwa wanashauriwa kusali nyakati za usiku kabla ya kulala. Kwa wale ambao dini sio kipaumbele kwao, chukua chumvi ya mawe tia kwenye moto chumbani. Halafu chukua mvuke wake weka chini ya mto, jinamizi linakimbia. Na kuhusu ndoto ganzi, kwa kawaida ni ngumu kukwepa. Lakini inapokutokea ukijua ni ndoto ganzi, huisha yenyewe baada ya ubongo kutambua mwili ulivyo. Lakini ukitaka kupiga kelele na kuhangaika ndipo hukuachia baada ya ubongo pia kutambua mwili upo katika hali hiyo. Basi nilimtia jinamizi dada, kisha nikamuita kwa mikono hadi jikoni, ambako nilimpa mchele achambue. Nikampa na jiko la mkaa ili awashe moto. Alipofika yule ndugu aliondoka asubuhi, akamuulizia dada Jose, nikamwambia amelala chumbani. Akaenda kumgongea. Lakini wakati huo nilishamrudisha haraka, naye akashtuka na kutoka. Alitoka akiwa anatoka jasho, anahema kwa nguvu. Akasema alikuwa anaota ndoto yuko kwenye moto wa milele anaungua. Yule ndugu akasema, shemeji, nilikwenda mahali kuangalia kwa nini humu ndani tunakuwa kama tunaumwa. Tunaamka tumechoka, hatuna nguvu. Nimeambiwa mchezo wote anaucheza dada wa kazi Aisha. Nilishtuka na kusema ha, maana alisema na mimi mwenyewe nipo nasikia na kumwangalia. Yaani tunaangaliana hivi ana kwa ana. Nilianza kulia nikisema unanisingizia. Dada Jose akamwambia shemeji, unajua ni kosa kusema umeambiwa na mganga fulani ni mchawi. Ushahidi uko wapi? Isitoshe huyu ni binti mdogo, uchawi ameutoa wapi? Yule ndugu akasema, shemeji, mganga aliniambia nikitaka kuamini nikifika nyumbani nitakukuta wewe umelala, yeye anapika. Na akasema sio utakuwa umelala kweli, bali wewe ndio utakayekuwa unapika. Na ishara moja, ukiamka utakuwa unatokwa jasho jingi sana. Je, kuna uongo hapo shemeji? Dada Jose aliniuliza. Aisha, habari hizi zina ukweli wowote ndani yake? Nilijibu sijui, ila mimi naondoka. Nilikwenda chumbani nikabeba mizigo yangu na kutoka, wao wakiwa sebleni wanaendelea kunijadili. Sasa wakati napita sebleni, yule ndugu akashika mfuko wangu wenye zana za kichawi. Kufumba na kufumbua, alitokea bibi, rafiki yake bibi, marehemu baba na mama. Sebule ikachafuka. Wote waliinua mikono juu na kumwelekezea yule ndugu, akaanguka chini kwa hofu. Dada Jose alikimbilia kwenye friji kwa nyuma akipiga kelele kwamba anakufa. Basi nilitoka zangu hadi nje. Bibi akaniuliza unataka kwenda kufanya kazi wapi? Nikasema Tanga. Ndiyo, nikajikuta nipo mlangoni kwa Mama Maria nikigonga.
Alipofungua nikasema natafuta kazi za ndani. Pale kwa Mama Maria niliendelea na utaratibu ule ule. Lakini nilifanya kwa watoto kwa sababu jitihada za kuwachukua wao zilikuwa zikigonga mwamba mara kadhaa. Sikujua sababu ni nini. Ndiyo, siku hiyo nilijua kumbe walikuwa wakisali sana chumbani kwao kabla ya kulala. Hata hivyo najua Baba Maria aliposema najua kila kitu kuhusu mimi. Ni siku moja nyumba tuliyokuwa tukitazama nayo kuna mtoto nilimchukua nikambeba. Halafu nikiwa sebleni nilimchukua yule mtoto na kumvalisha bakuli la bati. Baba Maria akanikuta. Akashangaa sana. Aliponiuliza nilimwambia anacheza naye. Akasema unacheza naye au unamfanyia vitendo vya kishirikina? Nilisema hapana baba. Ukweli sikumfunika bakuli la bati kama alivyoona Baba Maria, bali nilimfunika ngozi ya kichwa cha paka, na lengo lilikuwa kumuua. Kweli usiku yule mtoto aliugua ghafla akafariki dunia. Usiku ule ule tukapata taarifa kwamba kuna msiba kwenye nyumba ile. Sasa asubuhi yake kulipokucha ikawa simulizi kwamba marehemu aliuawa kwa njia ya ushirikina. Na Baba Maria alikuwa akiniangalia mimi kila mara, lakini hakunisemesha lolote. Hapa naomba niongee kidogo. Mfano, inatokea katika kijiji au mtaa kuna mtoto ameaga dunia. Wengine wanasema kwa uchawi, wengine wanasema ni amri ya Mungu. Ni rahisi sana kujua, utajuaje? Ilivyo ni kwamba kifo cha mtu aliyeaga dunia kwa mapenzi ya Mungu, msiba unatawaliwa na watu kucheka. Nikiwa na maana majonzi si sana. Lakini msiba wa mtu aliyeuawa kwa uchawi, watu wanalia sana tena sana. Lakini katika kuendelea kufanya kazi kwa Mama Maria, baadhi ya watu walinihisi mimi ni mchawi hata kama ni mdogo. Hii ni kwa sababu kuna wakati nilikuwa naingia kwenye majumba ya majirani na kuwawangia wakiwa wamelala. Sasa kuna ambao nilikuwa nikiingia na gonga mwamba. Hawa ndio walikuwa wakijua mimi nikigagula. Kwa sababu nilikuwa nikigonga mwamba usiku, halafu tukikutana asubuhi nilikuwa naona aibu. Yaani naangalia pembeni. Hapa pia niseme kitu. Ukitaka kumjua mchawi mahali unapoishi au unapofanyia kazi, mara nyingi anakuwa na tabia isiyofanana na wengine. Mfano, asubuhi ukiamka, ukiwa unakwenda chooni, ukikutana na jirani yako ukamsalimia lakini akaitikia kwa sauti ya chini sana, tena huku akiangalia pembeni, tambua huyo ni mchawi na huenda alikujia usiku. Au unakwenda kazini. Kufika unakutana na mfanyakazi mwenzako, unamsalimia kwa kumpa mkono, yeye anaitikia salamu lakini hakupi mkono, tambua huyo ni mchawi. Hakuna mchawi asiyekuwa na dalili kwenye jamii. Sema tu macho ya watu yamefungwa kuona yaliyo sirini, kutokana na wingi wa dhambi zetu sisi wanadamu. Basi baada ya kumsimulia Baba Maria nilivyoanza kuwa mchawi, nilivyofika Dar es Salaam kufanya kazi kwa dada Jose na kwenda kwake, aliniuliza nataka anisaidieje. Nilimwambia aniruhusu niondoke kurudi nyumbani. Akasema haiwezekani, lazima niombe ili nguvu za kichawi zikuishie. Hata hivyo nilikataa, akasema lazima. Kufumba na kufumbua. Bibi, rafiki yake bibi, marehemu baba na mama wote walitokea sebleni. Walisimama nyuma yangu na kunitwaa mimi na mizigo yangu, huku Baba Maria akikemea. Kufika nje bibi akaniuliza tena nataka kwenda kufanya kazi wapi? Nikamwambia hapa hapa Tanga. Naweza kusema najua ni kwa nini bibi kila mara aliniuliza nataka kwenda kufanya kazi wapi.
Naweza kusema najua ni kwa nini bibi kila mara aliniuliza nataka kwenda kufanya kazi wapi. Ni kwa sababu kila nilikofanya kazi nililipwa mishahara mara mbili na yote ilitumwa kwa bibi. Kwani hata Mama Maria nilimpa namba ya Saidi akawa anamtumia pesa, naye anatoa na kumpa bibi. Basi nilipomwambia bibi nataka kufanya kazi hapa hapa Tanga, akaniambia nenda mwenyewe mahali unapotaka, ukipata nitakuja kama itabidi. Lakini sasa hivi najua umekuwa mjukuu wangu. Basi nilitembea kutoka nyumbani kwa Mama Maria nikiwa nimekamata kibuyu kama mtu aliyeshika tochi. Kile kibuyu nilikielekeza mbele barabarani. Niliweza kuona mbali na lolote baya. Nakumbuka kuna mahali nilipishana na viumbe visivyoonekana. Viumbe wasioonekana ni viumbe walioumbwa na Mungu kabla yetu sisi wanadamu. Na maandiko yanakiri mahali kuwa Mungu aliumba viumbe wanaonekana na wasionekana. Lakini macho yetu haya hayana ubavu wa kuwaona ila wao wanatuona. Hapa niseme kidogo tu, mitaani tunapotembea kuna viumbe wengi sana wasionekana tunapishana nao. Wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Mbaya zaidi, viumbe hawa wakati mwingine wanaingia kulala kwenye majumba yetu baada ya kuchoka kwa shughuli zao za mchana kutwa. Sema uzuri wake ni kwamba baadhi ya viumbe hawa hawana ubaya na binadamu. Hata wakiingia ndani kwako, wanataka hifadhi ya malazi tu, asubuhi wanaondoka zao kwenda kuendelea na mambo yao mengine. Nikuulize swali. Umewahi kuwa peke yako usiku chumbani, halafu ukajisikia hali ya kuogopa sana kiasi kwamba hutaki hata kulala na giza, yaani unawasha taa mpaka kuna kucha? Kwa wewe ambaye jibu litakuwa ndiyo, basi tambua kwamba kuna viumbe wasioonekana waliingia chumbani kwako ili kulala na wewe kwa lengo la hifadhi tu na sio vinginevyo. Unaposhtuka na kuangalia dirishani, wenyewe wanakuona na kukucheka. Kifupi, kila unachofanya wanaona, ila hawana dhamira ya kukuzuru. Sasa utajuaje kuwa ulilala na viumbe hawa? Mara nyingi hawa viumbe humsababishia mtu hali ya kwenda chooni kila wakati. Unaweza kutoka chooni usiku mara 4. Wakati huo sio kawaida yako. Jua ulilala na viumbe. Kikubwa, kama unahisi hatari hiyo, ukilala usifunge mlango. Yaani ukae wazi. Viumbe hawa huwa hawana ubavu wa kuingia kwenye chumba au nyumba yenye mlango wazi. Nikuulize swali lingine. Umewahi kutembea usiku peke yako, ukafika mahali kwa mbele ukaona kama kuna watu au mtu wamesimama au wamesimama, lakini ukifika hakuna? Jua maeneo hayo kuna viumbe hawa wasionekana. Na mara nyingi ukikutana na hali hii, lazima itaambatana na hisia za nywele kusisimka kichwa kizima. Unaweza ukahisi nywele zinanyonyoka kwa jinsi zinavyosisimka. Ujue ni maeneo yenye viumbe. Tabia ya viumbe hawa ambao asili yake ni kutoka kwenye dunia ya pepo wachafu ni kupenda maeneo yenye watu wengi. Mfano sokoni, stendi ya mabasi na vituo vya daladala. Hakuna maeneo Dar es Salaam yana viumbe hawa wa ajabu kwa wingi kama mitaa ya Kariakoo. Sasa ubaya wao hawa viumbe ni pale wanapoamua wakati mwingine kujigeuza na kuwa binadamu wanaoweza kuonekana kwa macho. Hapo ndipo wanapoweza kuharibu eneo. Mfano, usidhani kilio cha mara kwa mara cha foleni jijini Dar es Salaam ni cha kweli. Foleni nyingine tunaongezewa na hawa viumbe baada ya kujigeuza na kuwa binadamu. Wana uwezo wa kufanya magari yao wakatoka Kariakoo kwenda Kimara, Kwenda Mwenge au Makumbusho au Kibamba. Na wanapokuwa Magomeni na wao wanakuwa kwenye foleni wakati wana uwezo wa kufika wanakokwenda bila kuwepo kwenye foleni wala kuwa kwenye magari. Tatizo ni kwamba hata ukiliona gari la kiumbe asiyeonekana huwezi kulijua, lina namba za kawaida tu. Kila kitu cha kawaida yani. Ila mara zote abiria wa magari haya hawazidi watatu, ikiwa ni pamoja na dereva wao. Na mara zote ndani ya gari kunakuwa na utulivu. Hakuna anayeongea wala kucheka mwanzo wa safari yao hadi mwisho. Hatari iliyopo ni kwa wale wafanyabiashara wanaouza maji, juisi, sabuni au bidhaa nyingine kwa wenye magari. Naamini hapa nimeeleweka, yani ni kwamba ukifika kwenye foleni si kuna vijana wanauza vitu kwa watu waliomo ndani ya magari, basi wale vijana wako hatarini zaidi. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu baadhi ya watu wanaowauzia ni wale viumbe wasioonekana ambao siku hiyo wanakuwa ndani ya gari wakiwa wameamua kuonekana. Wana tabia ya kuchukua damu ya vijana kama hao na kwenda kuichafua. Baada ya muda utakuta kijana anakuwa mdhaifu, hana maendeleo. Mwili unakuwa umechoka. Yaani anakuwa binadamu ili mradi anaishi. Lakini kwa upande mwingine si binadamu kamili. Dawa yake sasa, wale vijana wanauza bidhaa kwa watu waliomo ndani ya magari wasikubali kutoa bidhaa kwa mkono ambao huo huo ndio utakaopokea pesa. Hapa nina maana kwamba mtu akitaka mfano maji ya kunywa, akimpa kwa mkono wa kulia, basi pesa apokee kwa mkono wa kushoto. Kwanza utaona anakasirika yule mtu wa kwenye gari, na pengine anafikia hatua ya kusonya waziwazi. Sasa kifupi ninachoweza kusema ni kwamba mijini kuna mambo mengi sana ambayo kwa sehemu yapo yanayojitegemea, mengine yanaendeshwa na uchawi. Na kama uchawi ungekuwa unauzwa madukani, kila mtu angependa kununua, maana katika shughuli za kila siku za watu wa kwenye majiji makubwa zinaongozwa na uchawi. Kama kuna mahali kuna shughuli 10, 8 zina nguvu ya kichawi, 2 ndiyo mapenzi ya Mungu. Ni watu wachache sana wanaofungua hoteli na kuanza kuuza chakula bila kupitia kwenye nguvu za giza. Hii ni hatari sana, kwani ndiyo maana afya za watu siku hizi zimeporomoka. Kisa kikubwa, watu wanakula chakula chenye msukumo wa nguvu za giza. Mwili unakuwa hauna uwezo wa kumudu uchawi. Tena hakuna watu wanaumia sana kama wale waliozoea kula kwenye magenge kila siku kwa muda wa mwaka mzima. Lazima wengi wao watakuwa wanashikwa na hali ya kuchoka mapema baada ya kufanya kazi. Hapa nina maana kuwa mtu unaanza kazi saa 2:30 asubuhi hadi kufikia saa 7 mchana umechoka sana, hutaki hata kusikia habari ya kazi. Tambua kuwa umeathirika na ulaji wa magengeni wenye chakula chenye nguvu za uchawi. Basi nilikwenda hadi mahali ambapo nilikuta watu wakicheza chini ya mti mkubwa sana. Walikuwa wachawi. Walinitambua na mimi pia niliwatambua. Nilisema niungane nao, halafu asubuhi ndipo nitaamua niende kwa nani. Nilimkuta mkuu wao anasema, kwa hiyo nataka kusema kuwa kuanzia sasa lazima tukaze nguvu ili kuzidisha uasi katika haya makanisa. Sawa. Sawa, walijibu wachawi wote huku wakionyesha kufurahia. Napenda kusema kuwa mpaka sasa dunia kama ilivyo, pamoja na watu wake wametawaliwa na nguvu za shetani. Japo kuna watumishi wa Mungu wamekuwa wakijitahidi kuomba usiku na mchana, lakini nguvu za giza nazo zinafanya kazi usiku na mchana kama watumishi.
Lakini lengo letu ni kuhakikisha wanadamu wanapotoka. Ilionekana kama yule mkuu ndio alikuwa anamaliza kuhutubia. Mwanamke mmoja akaniuliza ninakotokea, nikamjibu Handeni. Akasema kwa sauti, mkuu, kuna mgeni hapa anasema natokea Handeni. Mkuu akaniambia nipite mbele. Yule mwanamke alinisaidia kubeba mfuko wenye zana za kichawi. Ndiyo maana walijua mimi ni mwenzao. Huwezi kukuta wachawi mahali wakifanya mambo yao kama wewe sio mchawi. Au umepewa jicho la tatu na Mungu, au pengine umepewa dawa na mganga. Basi nilipofika mbele, mkuu akaniambia nitoe ushuhuda wangu. Nilifikaje pale mkutanoni? Nilijieleza tangu nakabidhiwa mkoba wa marehemu baba hadi kwenda kufanya kazi Dar es Salaam kwa dada Jose, na kisha kufika Tanga kwa mama Maria. Nilipofika kusema nikafika kwa mama Maria, mkuu akadakia akisema, nini kilitokea? Nikaanza kusimulia hadi nafika pale. Handeni kuna bibi Kauye. Ina maana alikubali wewe ufanye kazi za ndani bila kupata faida. Bibi Kauye ni bibi yangu na nilishtuka sana mkuu alipomtaja kwa jina. Nikamwambia faida nilikuwa napata mkuu kwa sababu nilikuwa nalipwa mshahara. Hiyo sio faida ya kundi la mkoa wa Tanga bali ni faida binafsi. Mkuu akaita akilitaja jina la Bibi Kauye. Alisema, Bibi Kauye, njoo hapa utueleze kwa kirefu kuhusu huyu mjukuu wako. Mara bibi alitokea katikati ya kundi na kusimama jirani na niliposimama mimi. Mkuu akamuuliza, unamjua huyu binti? Bibi akajibu, namjua mkuu, ni mjukuu wangu. Mkuu akamuuliza, sasa kwa nini umempeleka kufanya kazi za ndani lakini hakuna siku hata moja tuliyoona damu hapa? Bibi alisema wakati anaanza kazi alikuwa hajafuzu kazi. Ndiyo maana alipotoka Dar es Salaam nilimuuliza unataka kwenda kufanya kazi wapi? Aliposema Tanga, nikamleta Tanga. Lakini alipotoka kule alikokuwa anafanya kazi mara ya mwisho, nilipomuuliza unataka kwenda wapi, aliposema hapa hapa Tanga, nilimwambia tafuta mwenyewe pa kwenda kwa sababu umekuwa sasa mjukuu wangu. Wachawi wote walipiga makofi waliposikia maelezo hayo ya bibi. Hata mimi mwenyewe nilipiga makofi. Bibi pia alipiga makofi. Baada ya maelezo yake, mkuu alimruhusu bibi kuondoka zake. Halafu mkuu akamwambia yule mwanamke alinizungumzia anichukue mimi kwa ajili ya kazi maalum. Alisema taasisi yetu kwa sasa inahitaji vijana kama Aisha. Ilikuwa vibaya sana binti mwenye nguvu kama huyu anakwenda kufanya kazi za ndani kwa mtu bila faida yoyote. Basi ikawa hivyo. Nikawa naishi kwa yule mwanamke. Kazi yake kubwa kuanzia asubuhi ilikuwa ni kukaanga mihogo. Hakuwa na mume wala mtoto hata mmoja. Hakuwahi kuniambia kwa nini, bali najua aliwatoa sadaka kwa wachawi wenzake. Sasa hiyo miogo alinipa na mimi kazi ya kumsaidia. Eneo ambalo alikuwa akihangaika na kuuza palikuwa na wanawake wengine wanafanya biashara hiyo. Tulichokuwa tunafanya ili kuzimaliza zile biashara za wengine ni kuwafanyia ushirikina. Ilikuwa tunawachezea bila wenyewe kujua. Tukifika asubuhi tunajichelewesha kuwasha moto. Halafu wengine wakiwasha, sisi, mimi au wenzangu, tunakwenda na chombo kama sufuria au bakuli ya bati. Tunaomba vipande vya mkaa unaowaka. Wakitupatia tunakuja nao kwenye eneo letu, halafu tunakibinua kile chombo chenye mkaa. Yaani kinakuwa juu, mkaa unakuwa chini. Halafu tunafunua na kuutumia jikoni. Kitakachotokea, wateja wakija wanaona biashara yetu tu. Za majirani hawaoni, kwa sababu kule kufunika chombo chenye mkaa maana yake ni kutia giza biashara zingine. Kitakachotokea, wateja wakija wanaona biashara yetu tu. Za majirani hawazioni, kwa sababu kule kufunika chombo chenye mkaa maana yake ni kutia giza biashara zingine. Hapa nataka niwaambie kitu kimoja. Kama wewe unafanya biashara ya kupika chakula na kuuza, epuka sana kutoa kiberiti au kutoa moto kwa wanaofanya nao biashara. Na hii tabia imekubu sana. Utakuta mtu amefika mapema sana kwenye eneo lake la biashara, halafu anakaa tu bila kufanya maandalizi awali kama kuwasha moto. Anasubiri jirani yake afike, awashe, halafu yeye anakwenda na chombo kuomba moto. Mwingine anasubiri jirani yake afike, halafu yeye anakwenda kuomba kiberiti. Aise, kata kata kata. Huyo anatafuta njia ya kuziba biashara yako. Basi sisi tulikuwa tunafanya hivyo. Halafu kufuata mihogo ya kuuza tulikuwa tunakwenda wanakouza. Tukifika tunanunua mihogo kwa kugeuka. Yaani tunasimama na kuipa mihogo migongo. Lakini anayeuza yeye haoni kama tumeipa mgongo biashara yake. Anaona tumesimama kawaida tu, lengo pale ni kuziba nyota za wanunuzi wengine. Tukija kwenye upande wa jikoni, chombo cha kutolea mihogo iliyokwisha iva ilikuwa ni viganja viwili vya watoto wadogo. Vile viganja vilifungwa na vipande vya miti. Kwa hiyo mtu akiona anatambua hivi, kile kiganja ni sehemu ya kuchotea mihogo. Inaonekana ni ya chuma. Halafu mti unaonekana ni sehemu ya plastiki ambayo mtu hushika. Na hapa nataka niwaambie watu kuwa wafanya biashara walio wengi, narudia tena walio wengi, maana sio wote, uuzaji wao wa vyakula hutumia mambo mengi ya giza giza. Unaweza kuona watu wanakatiza mitaa hadi kumfikia muuzaji ambaye yuko ndani ndani kabisa. Wao husema yule mama anapika chakula kizuri sana. Wengine utasikia wakisema yule mama ni msafi sana. Lakini ukweli kuna kitu kimetengenezwa ili kuwavuta watu. Kama ni kupika vizuri, kama ni usafi, kila mamalishe anapika vizuri. Anasafisha vizuri eneo lake, hasa hasa kama ni sehemu ya ushindani. Japokuwa kuna ukweli kwamba baadhi yao ni wachafu. Basi baada ya kufanya biashara ya miogo asubuhi, mchana tulikuwa tukipumzika. Jioni ndiyo tulikuwa tunafuata miogo ya kukaanga kesho yake. Tukirudi tunapumzika pamoja na kula. Usiku wa saa 7 hadi saa 9:30 tunakuwa kwenye shughuli za uchawi. Sasa siku moja tukiwa kwenye eneo la biashara, alikuja baba moja. Akataka mihogo ya shilingi 500. Akatoa noti ya shilingi 1000. Mimi nilipoishika ile noti, nikaiona inawaka moto. Yaani inaniunguza mkononi, nikajua ni noti ya chuma ulete. Lengo la yule baba haikuwa miogo bali kuchukua pesa zetu ambazo tulishauza. Sasa mimi sikuitia ile noti kwenye kikopo tunachowekea pesa za mauzo. Niliifunga kwenye pindo la nguo. Yule mwenyeji wangu aliona akajua nimekutana na nini. Nikamwambia ampe yule baba shilingi 500 wakati mimi nikimfungia mihogo yake. Baba alipopokea akaniangalia kwa dakika kadhaa kisha akasema, "Wewe ni house girl mchawi." Nilishtuka kidogo nikataka kumjua yeye ni nani. Je, ni Baba Maria kaja kwa kujigeuza sura au je ni nani? Kwa nini aliniita mimi ni house girl mchawi? Mwenyeji wangu aliniangalia akachekea chini. Yule baba alipoondoka, mwenyeji wangu akasema, humjui? Nikasema simjui. Akasema yule ametoka Dar es Salaam. Ulikuwa unaishi naye mahali.
Ila tangu wewe umetoka Dar, yeye alikwenda kununua uchawi ili akutafute wewe popote pale ulipo. Nilimkumbuka shemeji wa dada Jose, yule ambaye siku moja aliaga anakwenda mahali. Aliporudi jioni akanikuta nampikisha chakula dada Jose. Akamwambia mimi ndiye mchawi wao na watia uchovu mle ndani kwa sababu nawafanyisha kazi. Nilimuuliza yeye alijuaje? Akasema wakati anafika alimgundua tu. Na alitaka kuchukua pesa zetu zote za mauzo za siku ile. Ndio maana alikuja wakati mihogo ilibakia mitano tu. Basi baada ya yule baba kuondoka, alikuja bibi kutoka Handeni. Alisalimiana na mwenyeji wangu, wanajuana kikazi. Bibi aliniita pembeni akanipa kimzizi. Akasema niwe nikitafuna tafuna kila siku asubuhi. Na meza maji yake tu. Halafu kijiti na kihifadhi mahali kwa ajili ya siku inayofuata. Akasema nimekuongezea kinga mjukuu wangu, naona kuna vita kali mbele yako. Na hii vita itapigwa kwa siku moja tu. Kisha bibi akapotea kurudi nyumbani Handeni. Na jioni ya siku hiyo nikiwa ndani nikasikia mzozo nje. Watu wanazozana sana, wote wakiwa wanawake. Niliposikiliza kwa makini nikagundua mwenyeji wangu ndiye anazozana na mwanamke mwingine jirani yake. Nilitoka kusikilizana ili ikibidi niwaweke sawa. Nilikuta mzozo wao unatokana na shutuma. Jirani alikuwa akimsema mwenyeji wangu kwamba ni mchawi. Amekuwa akimwingilia ndani kwake mara kwa mara, akawa anamuonya. Tena nakuambia ukija tena nitakutia kilema wewe mwanamke. Lo, umekula familia yako yote, sasa unataka kula majirani zako, alisema yule mwanamke jirani. Mimi nilipoingilia kati, bibi kizee moja akatoka ndani, ni mzee sana. Alishika mkongojo wa kutembelea. Akaniambia mimi nisiingilie vita ile, nirudi ndani, nikakataa. Akarudia tena, we, nasema usiingilie vita hii, rudi ndani. Nilimwambia bibi usinitishe, akarudi ndani bila kujibu kitu. Sasa usiku kama saa 6, nilikuwa chumbani kwa mwenyeji wangu tunapanga mkakati. Alinitaka niende nyumbani kwa yule jirani yake na yule bibi nikapambane nao kwa kuwawangia, kwa sababu walionyesha utovu wa nidhamu kwetu. Nilikubali, maana hata mimi sikupenda bibi alivyonionyesha mimi kuwa yeye ni mwamba. Eti we, nasema usiingilie vita hii, rudi ndani. Nilipokumbuka maneno hayo nilichukia sana. Nilijipaka mafuta ya dawa mwili mzima. Nikavaa kaniki nusu ya mwili, nikavaa kibuyu kimoja shingoni. Mimi na yule mwenyeji wangu tukasimama wote. Akanishika mkono na kuniminya kidole kimoja, kufumba na kufumbua, nikaingia kwenye nyumba. Tena niliingilia kwenye chumba cha yule bibi. Nilitaka baada ya kumaliza kumwangia yule niende chumbani kwa yule mwanamke jirani aliyezozana na mwenyeji wangu. Nakumbuka ilikuwa ghafla sana nikanaswa. Niliganda chumbani, yani nilisimama tu. Nilikuwa siendi mbele wala sirudi nyuma. Yani nimeganda tu. Nilijua wazi kwamba mimi Aisha nimenaswa. Nilinaswa na nguvu ya uchawi au nje ya uchawi, lakini nilinaswa. Nikakumbuka maneno ya bibi alipokuja na kunipa kipande cha mti nikitafune. Nimekuongezea kinga mjukuu wangu. Naona kuna vita kali mbele yako. Na hii vita itapigwa kwa siku moja tu. Nilijua bibi aliiona vita hii ya mimi kunaswa. Yule bibi aliamka bila kunisemesha, akafungua mlango wa chumba na kutoka. Alikokwenda alikaa kama dakika 5, akarudi na yule mwanamke aliyezozana na mwenyeji wangu. Walisimama wakiniangalia, wakawa wanasikitika tu.
Ghafla niliwaona wanaangalia kwenye dirisha. Kumbe mwenyeji wangu alishajua yaliyonikuta. Sasa alikuja kuchungulia dirishani, aliniona. Yule bibi kizee na yule jirani hawakusema lolote, wakatoka. Walikaa kama dakika 5 tena wakarudi. Hawakunisemesha chochote. Na mimi nilijua tu kwamba wakinisemesha tu nimetoka. Upepo uliikumba nyumba ikatingishika. Kufumba na kufumbua bibi, rafiki yake, mjomba walisimama ndani. Bibi akanisukuma huku akinitemea mate. Nikajikuta nipo kitandani nyumbani Handeni. Mwili wote ulikuwa na vipere halafu ulikuwa umevimba. Yaani umetutumuka sana, macho yalinivimba pia. Wachawi walikuwa wamenizunguka wakinipa pole. Cha kwanza kabisa niliangalia mfuko wangu wenye zana za uchawi ulikuwepo. Nikaangalia begi langu la nguo lilikuwepo. Basi wachawi walinipa pole. Wengine walifurahi kuona nimefumbua macho. Wakaondoka na kubaki na bibi tu, hata mjomba aliondoka. Bibi alinipa pole nyingi akasema, baada ya kutaarifiwa na mwenyeji wako kwamba umekamatwa, nilijua mtu mmoja asingeweza kukunasua. Nilikusanya timu ya watu 27. Pale chumbani tuliingia ni watatu tu. Lakini nyumba nzima ilizungukwa na kundi letu, hakukuwa na namna zaidi ya kukutoa. Ndiyo maana umetoka, lakini umepatwa na hali hiyo. La sivyo tungekuwa tumeshakuzika. We shangaa leo umefumbua macho baada ya siku 14. Nilishtuka sana kusikia kumbe niko kitandani siku 14 ndiyo nimefumbua macho. Basi kuanzia siku hiyo nilikuwa natibiwa polepole hadi nikapona kabisa. Na nikamwambia bibi sitaki tena habari za kurithi kapu wala mkoba. Naweza kusema kuwa yule mwenyeji wangu aliniingiza kwenye matatizo. Kila nikikumbuka akili inaniambia kuwa yeye alijua wazi kuwa yule bibi ni mkongwe. Lakini akanishauri mimi nikaingie. Nasema hivi kwa sababu hata wakati wanazozana na yule mwanamke jirani kuna sentesi alimwambia, kila siku unakuja kunichezea mimi tu. Ingia chumbani kwa bibi uone kitakachokupata. Hii maana yake ni nini? Maana yake chumbani kwa bibi alishaona hakufikiki. Lakini mimi akaniambia niende nikamkomeshe, akijua litakalonipata shauri yangu. Matokeo yake yalikuwa yale, kwa kweli nimekoma. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.